Mchungaji Vicent Lyoya, natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God Nansio Ukerewe, kanisa la TAG Mtoni maarufu linavyojulikana. Nimekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hilo tangu mwaka 2005 nilipoanza huduma hiyo rasmi nikiwa mimi na mke wangu, na tulianza huduma hiyo hapo mjini Nansio tukiwa hatuna eneo la kuabudia, tukiabudia kwenye nyumba za watu. Lakini kwa neema ya Mungu ndani ya huu muda tayari tunamshukuru Mungu tunacho kiwanja na tayari tumekwisha anzisha ujenzi na kanisa letu linabeba jumla ya washirika au waamini wapatao 500. Na mafanikio makubwa ambayo tumeyaona tangu tumeanza huduma hii, kanisa letu limeweza kufungua makanisa matano katika eneo letu la mji wa Nansio, na pia katika kipindi kile cha miaka 10 ya mavuno tumeweza kuzaa wachungaji ambao tumewatuma nje ya wilaya ya Ukerewe na wengine ni viongozi katika maeneo ya majimbo mbalimbali. Mfano, tunaye katibu wa jimbo huko Dodoma, mojawapo ya majimbo ya kule Dodoma. Na mafanikio mengine ambayo tumeyaona, tumeweza kuifikia jamii yetu ya Ukerewe kwa maana ya kufanya huduma za kijamii, kuwaona wagonjwa mahospitalini, kuwaombea na pia kutoa sadaka za kuwawezesha wanapokuwepo pale hospitalini. Lakini pia tumeweza kuzifikia sekondari zinazotuzunguka katika maeneo yetu pale Nansio. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho, tunazo sekondari 5 tunazozihudumia kwa maana ya kuzipelekea Injili. Lakini pia mimi kama mwangalizi wa section ya Ukerewe nilipokea section ile ikiwa na makanisa yasiyopungua 7 na hivi sasa tunayo makanisa 15. Tumeona Mungu akiendelea kuyakuza makanisa na kuyaongeza kwa kasi kubwa. Na nataka nitoe tu wito kwa wachungaji wote wa section ya Ukerewe Kusini na washirika wote kwamba bado tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunatimiza maono na malengo haya ya mpango huu wa miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Na pia niombe washirika kutoka maeneo mbalimbali, wachungaji, watumishi wenye mzigo wa kuweza kuja kufanya pamoja na sisi katika visiwa vya Ukerewe, tunawakaribisha. Tunavyo visiwa vipatavyo karibia 35 na visiwa hivi vyote bado vinahitaji huduma ya Injili na ufunguzi wa makanisa. Mungu awabariki, karibuni sana Ukerewe, tushirikiane katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho.
Unazungumziaje utumishi wa Mchungaji Lily na ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika Jubilee hii, nini cha kuzungumza?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu zifuatazo. Wakati Mchungaji Lily akiwa kiongozi wa idara hii ya wanawake katika section ya Mwanza na Musoma kipindi hicho, Ukerewe ilikuwa ni mojawapo ya section zilizopo katika mkoa wa Mwanza. Ilikuwa ni sehemu ya section za mkoa wa Mwanza. Na Mama Lily ndiye aliyekuwa mkurugenzi wa huduma hiyo mpaka huko kwetu. Tulifanya naye kazi kubwa sana ya kuleta uamsho makanisani kwa maana ya semina za wamama ambazo zilikuwa na matokeo makubwa na zilifanyika msaada mkubwa sana kwa wamama na kusababisha mlipuko mkubwa wa huduma za wamama na kwa wachungaji na wamama wachungaji. Kwa hiyo nimekuja hapa kusherekea pamoja na mtumishi wa Mungu kwa sababu niliona tangu anachaguliwa na mafanikio ya miaka yote hii 25 nimekuwa mashahidi, hata tulipokuwa tumeachana kutokana na majimbo kugawanywa na section kugawanywa, lakini bado tumekuwa na ushirika wa karibu zaidi katika huduma. Nimekuwa nikija katika kanisa lao kuhudumia na wao wamekuwa wakija pia kuhudumia katika kanisa letu. Niseme tu kwamba Mchungaji Lily ana moyo wa utumishi na Mungu amekuwa akimtumia. Ni mama asiyejihurumia katika utumishi. Amelala chini, amelala kwenye nyumba zisizokuwa na milango, zimewekwa tu vitenge na kanga, amelala huko akitoa huduma katika mazingira magumu sana, lakini bado alisimama imara na kazi ya Mungu iliendelea vizuri.